Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahir alburhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin huna kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tuchukue fursa hii kumshukuru Allah mwenye enzi na alotukuka, na tumtakie rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tulinuia twende darsa kama tulivyokwisha kutoa taarifa, durusi za misikitini leo rasmi zinaanza, lakini kwa sababu kila kitu ni kwa kupangwa, Maulana Jalla Jalal hakujalia leo kwa taufiki yake, vimetokea visingizio hafifu, miongoni mwavyo tumechelewa muda, lakini wacha muda usipite bure bure, kwa sababu wakati una thamani. Tuanzishe kitu gharibu kigeni kidogo. Waislam, inna ma'arakata al-yawm ma'arakatul ilmi, ama vita vya kileo ni vita vya kielimu. Watu wapambane, washikamane, wajitahidi sana, wasome, na kila mwenye chochote kile basi awafunze na wenzi wake. Hata ukiwa una Qur'an, wasomeshe watu Qur'an, kwa sababu Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayeifunza Qur'ani na akaisomesha. Leo nataka ni tukumbushane kwa njia ya kusoma sasa. Kuna kitabu kinaitwa Ahadithul Mukhtar. Maana ya Hadithul Mukhtar ni kitabu ambacho kitabu hiki ni cha mufti wa Kenya. Kina hadithi 130 zilizowekwa ndani yake, part 1. Hadithul Mukhtar ni hadithi zilizochaguliwa, na hii tunaita ilmu al-hali, na hichi ni kitabu lil ibtidaiya, kwa wale watu wa mwanzo kuanza kusoma hadithi, basi mara nyingi huanzishwa vitabu hivi. Ni kitabu ambacho kina hadithi mzuri kabisa. Tutaanza kwa wale waliokuwa mwanzo kitabu hiki. Kuna wengine wamekimaliza kitabu hicho, hawa tutawavusha upande wa hadithi. Kuna daraja la pili, tutawasomesha kitabu kinaitwa Bulughul Marami min Adillati Ahkam. Maana ya Bulughul Marami, ushahidi, bulughu kufikia malengo. Bulughu almaram, maram ni malengo, kufikia malengo. Fi adillati ahkam, katika ushahidi wa sheria, na sheria ndo fiqh. Na kitabu chenye ushahidi ni kitabu muhimu, watu wa kawaida na watu wa kisuna wanakitumia kitabu hiki ili kufikia malengo yao katika elimu. Ni kitabu cha imamu anaitwa Sheikh Hajar, Imamu Hajar Al-Asqalani ndo ametunga kitabu hiki. Ni kidogo lakini ni kikubwa sana hichi kitabu, na mashekhe wengi wamekipitia hichi kitabu na wamekisomesha. Na ukipita kitabu hiki kina milango mbali na unapata ushahidi hasa wa sheria. Basi pia Bulughul Marami yenyewe inakuwaga kubwa, so pia ina sheria yake, lakini hapa imekuja kwa ijazi, lakini daraja la pili tuwasomeshe kitabu hiki pamoja na zile taswir. Kuna undani ambao bila kushika sherehe angalau pia tutaufahamu. Lakini upande wa hadithi wengine tutawasogeza, tutakuja katika kitabu cha Imam Yahya Zakaria, Muhammad Zakaria, kinaitwa Riyadhu Salihina. Riyadhu Salihina ni kitabu cha mashekhe, lakini bado ni kitabu pia cha wenye kuendelea kusoma. Riyadh maana yake bustani la waja wema, na tunamtaraji kila atakaye soma kitabu hiki atakuwa insha Allah ni mja mwema. Na hichi kitabu tutakatue tunakisomesha hivi online, watu wapate kupata material. Hizi ni lugha za Kiarabu. Sasa lugha ya Kiarabu tumehimizwa sana ianze kusomeshwa sana, watu wasome somo la sarfa, ambayo sarfa imekuja kwa watu wawili, miongoni mwao Sayyidina Ali kaileta. Na sarfa huwa ina tabia inabadilika katikati. Watu wasome somo la nahau, na nahau imekuwa tukufu kuliko lugha zote, kwa sababu yenyewe inazingatiwa mwisho. Watu wasome mantiki, wajue mambo ya taarudhu, lakini pia vile vile somo la balagha, watu waelewe vitu kama hivyo, pamoja na ishtiqaq. Tutasoma kitabu maarufu Matnu Aljurumia, kitabu hiki cha Sheikh Sanhajij tutakisoma cha Muhammad ibn Muhammad Sanhaj, Mwenyezi Mungu amtilie kheri. Na hivi vitabu vyote tukivimaliza, hao mashekhe tutawarehemu inshallah. Lakini tutasoma na kitabu chengine cha Nahwu al-Wadih, mifano iliyokuwa wazi kabisa, na hiki nacho kitatusaidia kwa sisi ambao tunaanza. Lakini tutaingia mpaka Firawi, mpaka Alfia, vitabu vyote mpaka cha Imam Malik. Ama sarfa kuna mukarrara huu tutakwenda nao, sio mizano sarfa, lakini ni mzuri sana pia, utatusaidia katika lugha. Tutaenda taratibu bila ya jazba, ili wenye kufuatilia wapate faida. Ukiwa nyumbani kwako, uwe kazi yako kununua vitabu afu kupitia haya masomo, afu tuombe dua. Lakini hatutobakia nyuma, inshallah tutasonga na tafsiri ya Qur'an. Tafsiri ziko nyingi, lakini tutachukua hii ya Sheikh Jalalain, watukufu wawili hawa, wanazuoni wawili. Tutaanza kusomea ganda lake kisha ndani, ili ukipata kitabu cha Sheikh ujue nini maana yake. Kitabu chetu kinaitwa Hadithul Mukhtar. Hadithul Mukhtar, hadithi zilizochaguliwa. Tumesema hichi kitabu ni cha mufti wa Kenya, cha mufti wa Kenya, naam, ambaye ni Sheikh Amin bin Ali. Amekusanya hadithi 130. Hadithi zake zipo kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hadithi nambari 1. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sallallahu, ateremshe rehma Mwenyezi Mungu, alaihi, juu yake, wasallama, na amani. Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, Uislamu ni mtakatifu. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Hiyo fa ya talabu ndo inaanzisha basi jisafisheni. Fa innahu, hakika yake au hakika hali na shani, la yadkhulu ljannata, hataingia peponi, illa nadhifun, isipokuwa mtu alokuwa msafi. Rawahu Tabaraniyu, hadithi hii ameipokea Imamu Tabarani. Yani hii hadithi huyu alopokea anaitwa Sanadi, Ni mtunzi anaitwa Imamu Tabarani, na hawa marawahu idadi yao inapata mpaka 41, na wengine na wengine watakuja. Hadithi ya pili, qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu, ateremshe rehma Mwenyezi Mungu, alaihi, juu yake, wasallama, na amani. Ayatul munafiqi, alama za mnafiki. Munafiki ni mtu ambaye muzabizabina, anachukua ya huku na ya kule, akiwa na wale anaonekana yupo na wale, akiwa huku anaonekana yupo na huku. Huyu ni mtu anaitwa mnafiki. Aya maana yake ni alama. Kwa hiyo alama za mtu huyo munafiki, Mtume anasema thalathun, alama zake ni tatu. Mtu akiwa na alama hizi, basi huyu ni munafiki. Idha haddatha, wakati au pindi atakapozungumza, anataka zungumza, kadhaba, huzungumza maneno ya uongo. Kwa hiyo mwenye kusema uongo ni miongoni mwa wanafiki. Wa idha waada, na pale atakapoweka ahadi, akhlafa, anaikhilifu, anaivunja ile ahadi yake. Kwa hiyo mtu asotimiza ahadi ni mnafiki. Iko hadithi mbeleni tutafika, japokuwa si leo, inasema wala dina liman ahda lahu, wala hana dini asokuwa na ahadi. Na Mungu anasema innal ahda kana masula, ahadi nzenye kuulizwa. Ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi waumini timizeni uzuri mikataba na ahadi. Wa idha atumina, na pindi atakapoaminiwa, khana, anafanya khiana. Khiana, anaambiwa peleka hiki pahala fulani, hakifiki, hiyo ndo khiana. Kwa hiyo huyu anakuwa khain. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea mpaka akatuletea akaiandika Bukhari na Muslimu. Huyu Bukhari huyu si jina lake, anaitwa Muhammad Ismail. Hii Bukhari ametokea kijiji cha Bukhara katika nchi ya Uzbekistani. Kuna Pakistani, kuna Afghanistani, kuna Uzbekistani. Uzbekistani huyu ndo alitokea Imamu Bukhari. Na historia yake Imamu Bukhari, wewe unayesoma kitabu hiki pata faida. Ni shekhe ambaye huyu katika kijiji cha Bukhara alipotoka amepata kutembea nchi 15 duniani kutafuta elimu ya hadithi, na amepata kusikia hadithi kwa mashekhe 1000 duniani, na kwa siku alikuwa akisoma darasa 12 kwa siku, akisoma darasa 12 kwa siku, na alipata kuandika kwa mkono wake hadithi 600,000, lakini baadaye akazichambua akaona zile ambazo amezipenda zina usahihi ni 2000, na ametunga kitabu chake kikubwa kinaitwa Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari. Sasa huyu Bukhari tumemuita jina la kijiji chake, sawa msikilizaji? Lakini pia ana mwanafunzi wake anaitwa Imamu Muslim, na huyu Muslim vile vile amesoma kwa Imamu Bukhari. Nikupe hadithi ya mwisho. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu, ateremshe rehma Mwenyezi Mungu alaihi, juu yake, wasallama, na amani. Ataanni min Allah, upole unatokamana na Mwenyezi Mungu. Wal ajalatu min ash-shaytan, na haraka haraka inatokana na shetani katika mambo mabaya mabaya ambayo hayatakiwi mtu afanye haraka. Rawahu al-Baihaqi, hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi. Tutakwenda taratibu na kitabu hiki tupate historia ya Tabarani, alitokea wapi, aliishi wapi, Baihaqi naye, Bukhari naye, Muslim, na tukatakapoona marawi wengine ambao watakuja insha Allah. Tukome hapa ili na wengine tupate kuwaongezea somo la hadithi, na kuomba endelea kutwalii mtizamaji, Zangu kwako ni dua zako, naomba uniombee dua insha Allah, na hii iwe ni sadaka yangu, sadakatin jaria siku ya Kiyama. Wasomi wa pili, karibuni, ambao mshamaliza kitabu hicho. Leo tufungue kitabu Bulughul Marami, kitabu cha Imamu Hajari Al-Asqalani. Mlango wa mwanzo tufungue kitabu kinaitwa Kitabu Tahara. Kitabu Tahara. Na yule ambaye hawezi kuona maandishi ya Kiarabu basi asikilize pia, atapata faida. Kitabu Tahara maana yake mlango wa usafi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia usafi, unadhifu. Babul miyahi, mlango wa maji. Maji yana sehemu kubwa sana kuhusiana na usafi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, an Abi Hurairata. Wewe wa Bulughul Marami, na kuomba twende taratibu ili upate kuelewa. Kutoka kwa Abu Huraira. Huyu Abu Huraira, hii Hurairatun ni paka, na huyu bwana alikuwa mlezi wa mapaka. Kuna visa vingi kuhusiana na yeye, lakini alionekana ametia paka mfukoni mwake ili asipate mvua. Angalia, masahaba walikuwa warehemevu kweli kweli. Mtume akamwambia, umebeba nini? Akamwambia, nimembeba paka wangu huyu asipatwe na mvua. Ndo hapo Mtume akamwambia, anta abahirra, sasa wewe ni baba wa mapaka. Jina hilo limeshika kwa kitendo chake cha wema, lakini jina lake huyu andika, anaitwa Abdurrahmani ibn Sakharin. Huyu sahaba alisilimu kwa Mtume. Baada ya kusilimu sahaba huyu, miaka 4 akawa amehifadhi hadithi nyingi sana kwa Mtume. Alihifadhi hadithi 5374. Andika hadithi 5374. Na huyu kwa nini asihifadhi? Kwa sababu Mtume alimwombea dua. Siku moja alimwambia Mtume, sami'tu minka kathiru, nasikia mengi sana mimi kutoka kwako. Wayadhubu ma sami'tu, huyeyuka yale ninayoyasikia na yahifadhi. Niombee dua niwe abakari, niwe genius. Mtume akamwambia, toa kitambaa chako cha kichwa, tandika chini. Mtume akawa anachota hewani akisema, Allahumma allimhu, Allahumma zidhu, faqihu. Basi ndo anachotewa elimu. Tokea siku hiyo anasema, nkikiweka kitu hakitoki bida'wati rasulillah. Fastabshartu, nilifurahi sana, mustabshiran bida'wati rasulillah, ama nilifurahia ile dua ya Mtume. So unajua dua ya Mtume haina pazia. Kwa hiyo ukisikia Abu Huraira ujue anaitwa Abdurrahmani bin Sakharin. Na hii ni sunna maturuku. Hii sunna hii ya mtu kuitwa kitu anachokipenda imekufa. Mtume akiitwa Abul Qasim, na wewe una mtoto anaitwa sijui Abdallah, itwa Abu Abdullah, inapendeza sana. Mama Aisha anaitwa Ummu Abdullah. Haya, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira au kutoka kwa baba wa paka, Hir, baba wa mapaka, radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee juu yake. Qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Fil bahari, kuizungumzia bahari. Watu wa nahwu wanasema ikiingia fi, hii inaitwa ni fi, ni dharfia, ndani ya bahari kabisa. Huwa tahuru mauhu, tunazungumzia usafi, basi huwa ni masafi yale maji ya bahari. Japo tunaona watu humwaga vitu vichafu, hujisaidia umo umo, lakini hukumu yake kwa sababu ni mengi, basi ni masafi yale maji yake. Na kama ni masafi, yanafaa kuoga janaba, yanafaa kutawadha, ndo maana yake. Wahillu maitatuhu, na ni halali mfu wake, yani samaki afie mle mle afaa kuliwa, kwa sababu hata hivyo samaki huwa hachinjwi. Akhrajahu al-arba'atu, wameitoa hadithi hii watu wanne. Wabnu Abi Shaiba, na mtoto wa Abu Shaiba pia amehusika kuitoa. Wallafdhu lahu, namna neno lake humo, mna lafdhu yake. Wabnu Khuzaimata, na Ibnu Khuzaima pia ametoa. Wa Tirmidhiyu, na Imamu Tirmidhi ametoa.
Warawahu Maliki, na ameipokea vile vile au ameitoa Maliki, wa Shafi'i, na Imamu Shafi hadithi hii, wa Ahmadu, na Ahmadi. Nimesema au niseme kuna rawi hadithi, kuna yule aliyoipokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad, halafu kuna matni au lafdh. Matni wingi wake ni mutuni, au lafdhi wingi wake ni alfadh. Yani matni ni yale maneno aliyoyasema Mtume kuanzia pale fil bahri, haya yanaitwa matni au lafdh, lafdhul hadith. Alafu hii akhrajahu fulani rawahu, hawa wanaitwa masanadi, sanadun au asanida mukhtalif, watunzi wa hadithi. Kwa hiyo mtunzi hapo atakuwa ni Bukhari, atakuwa ni Muslim. Sasa hapa akhrajahu arba, maana yake watunzi ni wanne walaipata hii hadithi na wakaitunga na wakaiandika na wakaiwekea mazingira yake, lakini rawi hasa aloipokea ni Abu Huraira, kaipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa alfadhu hawa asanida ndo watakaotupa baadaye hadithi hii ni sahihi, kwa nini si sahihi. Tutakutana na fani hizo afu nitakuelezeni kwa kifupi insha Allah. Kwa hiyo hapo tumekoma. Tuje hadithi ya pili. Wan Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Huyu Abu Sa'id, kuna saba bora wapokezi wa hadithi ya Mtume. Hawa waliobakia ambao sio saba bora, hadithi zao ni chini ya 1000, lakini kuanzia hawa tuliowataja hapa hadithi zao ni kuanzia 2000 na 5000, ila Abu Huraira ndo kawapita wote, kampita hata mama Aisha. Huyu Abu Saidi, kutoka kwa Abu Saidi al-Khudri. Kama tulivyoona Huraira, kumbe Huraira si jina la mtu, hata Khudhuri si jina. Madina kuna kijiji ambacho kina rutuba, kina kibichi kikubwa. Sasa alitokea kijiji kile chenye rutuba, ndo hiyo Khudhuri akanasibishwa akapewa jina kama hilo, radhiallahu anhu. Kwa hiyo ukisikia Khudhuri ujue sababu ya kile kijiji chenye rutuba alichokitoka Madina. Radhi za Mungu ziwe juu yake. Qala, amesema qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu, ateremshe rehma Mwenyezi Mungu alaihi, juu yake, wasallama, na amani. Innal maa, hakika ya maji, tahurun, ni masafi. Hapo imekuja taukidi La yunajisuhu shay'u, haya najisishwi na chochote. Kama hatujaelewa uzuri, hem twende huko mbele. Akhrajahu thalathatu, wameitoa watu watatu. Wasahahahu Ahmadu, na ameiswahihisha Ahmadi. Kuiswahihisha namna gani? Maana yake ameipa daraja la usahihi. Hizi hadithi zina daraja, halafu zina fani zake. Daraja zake hizi hadithi ni 4, ama fani zake ni 15. Hiyo ndio istilahi el hadithi. Daraja ya mwanzo hadithi. Hadithi ya kwanza ni hadithi inaitwa muttafaqun alaihi. Hadithi ikiitwa muttafaqun, hii ni daraja la kwanza kabisa katika hadithi. Ina maana ni hadithi ambayo amekubaliana Bukhari na Muslim. Hii ni daraja la kwanza. Daraja la pili, hadithi rawahu Bukhari wa Muslim, ni hadithi ambayo amepokea Bukhari sawa na Muslim. Ikija muttafaqun, ameafikiana Bukhari na Muslim, lakini rawahu Bukhari wa Muslim maana yake ni nini? Hii hadithi yani kila mmoja kaipata kwa njia zake, ndio maana ikaja rawahu Bukhari wa Muslim. Daraja la tatu ni hadithi ya Bukhari pekee, rawahu Bukhari. Daraja la nne ni hadithi ya Muslim pekee, na daraja ya tano ipo ni hawa marawi al-40 walobakia sasa. Tumesema wako 41, hawa chini yake ukitoa hao wawili. Lakini wasahahahu, ameiswahihisha. Ina maana katika fani zake 15 hadithi, kuna hadithi inaitwa sahihi, kuna hadithi inaitwa hasan, kuna hadithi inaitwa marfu, kuna hadithi inaitwa ghalib, kuna hadithi inaitwa mashhud, kuna hadithi inaitwa dhaif, Kuna hadithi inaitwa maudhu, kuna hadithi inaitwa munqati, kuna hadithi inaitwa mauqufu. Hizi hadithi kila moja ina maana yake. Kwa mfano hadithi sahihi na hadithi hasan, hizi zote sifa yake karibia ni moja. Maana ya hadithi ikiitwa ni sahihi, basi wale wapokezi wake wana sifa kuu tatu. Sifa ya mwanzo ni waaminifu, sifa ya pili ni wachamungu, sifa ya tatu fika yao ya hifadhi iko sawasawa kichwani. Hadithi ya hasan nao wana sifa kama zile zile za hadithi sahihi, lakini kasoro mtu mmoja miongoni mwao fika yake ya kuhifadhi haiko vizuri, kwa hiyo imepungua kidogo, ikatoka kwenye usahihi ikaingia katika hasan. Ama hadithi ikiitwa marfuu, hadithi marfuu nayo ni hadithi sahihi mno, ni hadithi ambayo maanake yurfau ila sahaba, yani ni mfano mtu anasema auswani Rasulullah, raaitu Rasulullah, qala li Rasulullah, yani mtume kaniambia. Ina maana ni hadithi ambayo kama hapa tumeiona hadithi ya Abu Saidi akisema qala Rasulullah, hakusema sami'tu Rasulullah. Angesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume, nimemsikia mtume, basi hapo hii ingekuwa ni marfuu moja kwa moja akamsikia mtume, ni hadithi sahihi mno. Lakini pia kuna hadithi inaitwa mursal, manake yursalu ila sahaba, ni mtu anasema sami'tu fulan li'annahu sami'a an-nabiyyu, imetoka kwa mtume ikaja kwa sahaba, sahaba akamhadithia mwenzie, hii inaitwa. Alafu kuna hadithi ni nyingi sana inaitwa mutawatir, pia ni hadithi sahihi mno sana. Hadithi mutawatir ni hadithi ambayo imepokelewa na wengi sana kiasi ambayo hawezi kuwafikiana katika jambo la uongo. Lakini kuna hadithi na hadithi, kuna maukufu, tutaziona sasa tutakavyokwenda. Kaa na kibuku chako pembeni, nikiona hii ni maukufu nitakuambia maukufu ni moja, ni mbili, ni tatu. Tusome angalau ile kiutu uzima tupate kuelewa. Naomba baada ya kukupa fani hizi za hadithi, wewe wa Bulughul Marami, tuishie hii hadithi ya pili, halafu inshallah tukipata fursa tena tuendelee na hadithi namba 3 ya Abu Umama. Kitabu hiki kina milango ya sheria, kina milango mingi sana, sijui kama kuna jambo limeachwa katika mambo ya sheria. Kwa hiyo kifuatilieni kitabu hiki Bulughu al-Marami. Baada ya kumaliza Bulughul Marami, nikupe hadithi tena ambazo hadithi hizi ndugu yangu Muislamu ni hadithi sahihi sana, kisha tuingie somo letu la lugha. Ibn Ka'bi Ibn Lu'ay Ibn Ghalibi Al-Qurashi Al-Adawi radhiyallahu anhu, nasabu yake imeshikamana pamoja na Mtume Muhammad. Qala, amesema sami'tu Rasulallah. Sami'tu maana yake hadithi hii tunaita marfu'un yurfa'u ila rasulillah. Katika fani ya hadithi, hadithi hii ni sahihi mno. Marfu'un, imerufaishwa moja kwa moja kamsikia Mtume. Na kinahau hiyo sami'tu ni fi'il wa fa'ilu, na fi'il wa fa'ilu ni amiri wa nasbu, ndo maana ikaja rasula, haikuja rasulu wala rasuli. Sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake yuwasema, innamal a'malu binniyati. Innama kwa lugha ya nahwu wanasema ni adatu hasli, na ikiingia adatu hasli kana kwamba mtu hana lolote zaidi ya hilo. Sasa Mtume unakusudia nini kusema? Afu kuna kitu kinaitwa sira ya hadithi, mbali ya istilah, lakini zile hadithi nazo zina chanzo cha kuja kwake, na ukijua kile chanzo ndo utaielewa vizuri hadithi. Hata hizi hadithi ambazo tumesoma hadithul Mukhtari zina sababu zake kila moja, na bila kujua hivyo utakuwa unaihukumia kivyengine hadithi, japo wakati mwingine inakubali na fatwa zako zitakuwa sahihi. Na hapa kila hadithi insha Allah tutaitoa na chanzo chake. Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo amali yoyote, tendo lolote Ni kwa nia. Wa innama, na akaweka tena adatu hasli, likulli mri'in, na hakika si vinginevyo, ana kila mtu manawa, lile ambalo amelitilia nia. Akapiga mifano Mtume, faman kanat, hiyo kanat imestakiri, imethubuti. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ama yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na Mtume, anafanya hijra kumtafuta Mungu na mtumewe, fahijratuhu, itakuwa hiyo tena, tuseme fahijratuhu, basi hiyo hijra yake, maana hii ni yafaa ufasihu hapo ila hapo tunapata intihaa ila Allahi wa rasulihi. Hiyo Allahi itakuwa majrur bi ila wa alamatu jarrihi ndio hiyo kasratun dhahiratun bi akhir. Basi asema ila fahijratu, itakuwa hiyo hijra yake ila Allahi wa rasuli, kwa ajili ya Mungu na mtume. Halafu mtume akaongeza tena wa man kanat hijratuhu lidunya, ama yule ambaye itakuwa kuhama kwake atafuta dunia, basi yusibuha, ataipata hiyo dunia. Au imra, au mfano mwanamke, yankihuha, atakayemuoa, fahijratu, itakuwa ile kuhama kwake ila mahajara ilaihi, ndo alohamia kwalo hilo, kahama kwa ajili ya huyu mwanamke. Sasa hadithi kama hii usipojua ile sababu yake, hapa utakuwa unaifasiri lakini bado haijaeleweka. Sasa mambo yake yako kama ifuatavyo. Watu walitoka Maka kwenda Madina, na hapa watu wanatoka kutoka Maka wanaacha vyao kumtafuta Mungu. Ni kweli walimpata Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmoja akasema afadhali bwana na mimi nihamie kule Madina, itakuwa vizuri kwa sababu kule nilishaposa, hata nikifika itakuwa rahisi kuoa. Hilo Mtume kamuona, akamwambia rekebisha nia yako. Atakayehama kwa ajili ya mke, nia yake amepata mke, thawabu za kumtafuta Mungu na Mtume atazikosa. Mwingine kumbe ukihamia Madina bwana upewa shamba, upewa mke. Sasa huyu kahamia dunia huyu. Kwa hiyo ndo maana ikaja hadithi katika mlango wa nia. Siongezi hadithi ya pili, ila inasema muttafaqun ala sihhatihi, imewafikiana, imekubalika, wameafikiana juu ya usahihi wake. Ukisikia neno muttafaqun ujue Bukhari na Muslim, na imekuja hivyo kwa sababu hata kule mwanzo imekuja kwa sami'tu, hadithi marfu. Rawahu Imamul Muhaddithin, hadithi hii wameipokea maimamu wenye kuzungumza. Wanani hao? Wajue hawa maimamu wawili wenye kuzungumza. Abu Abdullah, huyu ni babake Abdallah ambaye ni Muhammad bin Ismaila. Huyu Muhammad bin Ismaila mzingatie, nitakuuliza Muhammad bin Ismaila ni nini? Msikilize huyu. Ibn Ibrahima Ibn Mughira Ibn Bardizba Al-Ju'fi Al-Bukhari. Huyu ndio Imamu Bukhari. Imamu Bukhari ni babake Abdallah, yeye mwenyewe anaitwa Muhammad ibn Ismaila. Kwa hiyo Al-Bukhari kama nilivyokusha kukuelezeni mwanzo, si jina la mtu, ni ismu makani. Hata mtu anaitwa akaitwa Mpemba, jina la kabila, lakini pia Mzanzibari, vitu kama hivyo. Huyo Imamu Bukhari, siku zote ukiulizwa Imam Bukhari jina lake anaitwa nani, useme anaitwa babake Abdallah ambaye ni Muhammadi mwana wa Ismaila, Ismaila mwana wa Ibrahima, Ibrahima mwana wa Mughira, Mughira mwana wa Bardizba, Bardizba mwana wa Juufi, Juufi ni nasab za kabila. Al-Bukhari. Wa Abul Husain, unaona hata hakuwa Mwarabu wa huko Maka huko. Wa Abul Husain na babake Husain. Ya, huyu babake Hussein nani? Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim. Imamu Muslimu ndio hilo hilo, lakini pia vile vile anaitwa babake Husaini ibn Muslim. Al-Qushairiyu ambaye ni Qushairiyu an-Nasaburiyu, mwenye kunasibishwa na Nasaburiyu, rahimahumullah. Rahimahumallah. Mwenyezi Mungu awarehemu wawili hao, juhudi kubwa wameifanya. Fi sahihaihima, katika sahihi zao wawili hao, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, alladhaini, ambazo huma asahul kutubi almusannaf, vimeswihi sana hivi vitabu vyake katika utunzi wake au utungo wake wa hadithi. Ndugu yangu wa Riyadhu Swalihina, naona nimekupeleka mbio mbio, lakini inshallah nataraji kesho tutakwenda kwa taratibu, hatuna haraka.
Nafikiri katika mlango wa hadithi utoshelezee hapo. Wacha nisikuache hivi hivi, tuje na Qur'ani kidogo, tuchukue japo sura moja katika Qur'ani. Twende sura moja, tufungue huku kwenye juzuu ya Amma, tufungue kwenye juzuu ya Amma, ndugu yangu mtizamaji. Katika juzuu hii ya Amma ni kuanzie sura gani mpenzi wangu mtizamaji? Haya, naona ni kuanzie kwa kinyume, na hisi ndo utaelewa zaidi. Kuna qul a'udhu birabbin nas, kuna qul a'udhu birabbil falaki, kuna qul huwallahu, kuna tabbat yada, kuna idha jaa, afu kuna qul ya ayyuhal kafiruna, alafu kuna inna atainaka, kuna araaita, kuna liilafi. Sasa tuanzie hapo liilafi ili tuanzie kulia kwenda kushoto. Tuanzie liilafi au liilafi, nafikiri zitakuwa ni sura nyingi sana, sijui. Haya, wacha tuanzie hapo liilafi. Hii inaitwa suratu Quraish, lakini la afwan, nahisi ntazidi kukuchanganya. Wacha tuanzie qul a'udhu birabbin nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtizamaji, naomba kwanza, nimegundua kitu muhimu sana. Kabla sijakusomesha nikupe sababu zake uzishike kichwani, alafu baada hapo ndo tutapita kwa ajili ya tafsiri. Qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Chanzo cha kushuka sura hii ni chanzo cha kurogwa Bwana Mtume Muhammad. Chanzo cha kuja sura mbili hizi ni chanzo cha kurogwa Bwana Mtume Muhammad na mwanamke wa Kiyahudi. Naomba hilo liandike. Kisha kul huwallahu ahadu, chanzo cha kuja kul huwallahu ahadu, chanzo chake ni pale makafiri walipotaka kumuuliza Mtume awasifie Mungu wake yukoje, ikaja sura hii. Chanzo cha kuja tabbat yada ni pale Abu Lahabi alivyokuwa akitia fitna na mkewe juu ya Mtume, na hata akamtukana Mtume akimwambia tabaraka ya Muhammad. Tukio hili lilikuja Mtume kuwakusanya watu kutangaza utume wake, na huyo akamsema kwa jambo hili ndo unatukusanya ama umeangamia wewe? Na Mungu akasema yeye ndo aloangamia. Ikaja sura hii kwa ajili ya kumlaani baba yake Mtume, na hii ilimshukia, alipata kuishi miaka 10 bila kusilimu. Hapa yalifanyika mambo ya kiuungu, so wangesilimu basi Qur'ani ingeonekana ni uongo. Ndio maana tunasema muujiza mkubwa ni Qur'ani. Sura nyingine idha jaa nasrullah, sura hii imekuja baada ya ushindi wa msikiti mtukufu wa Maka kufunguliwa, na sura hii ni katika sura za mwisho kabisa zimekuja kubashiri kifo cha Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Qul ya ayyuhal kafiruna ni sura imekuja baada ya makafiri wa Maka kumwambia Mtume washirikiane kuabudu, ikaja sura hiyo. Inna atainaka ni pale Mtume kufiwa sana na watoto wake, hao watoto wa kiume na kubakiwa na wa kike, wakamtukana akamwita Abtar. Ikaja sura hii kumbashiria Mtume amepewa kheri nyingi, na anayemuita Abtar yeye mwenyewe ndo amekatikiwa na kheri nyingi sana. Nafikiri Qur'ani ni kukomeshe hapo, ndugu yangu mtizamaji au ndugu yangu msikilizaji, tukomee hapo, alafu tutaanza tafsiri kwa taratibu. Lakini pia nilitaka tusome vitabu vya lugha. Vitabu hivi ni muhimu sana, Matn Jurumia, ili tupate kujifunza lugha ya Kiarabu, lakini nahisi niliona kama ni vitabu vichache. Naona hivi viwili vitatu tayari vishanichosha kidogo, na joto na taa yake kameramani wetu fundi huyu, naona nikome hapa insha Allahu taala, lakini Mwenyezi Mungu akijalia kheri tutaendelea hapa palipobaki. Watu wa lugha, kuna sarfa ni nzuri sana, kuna masala ya nahau ni mazuri sana. Haya yote inshallah nia yangu tuyapitie. Ninachohitaji, narudia tena kusema, ni dua zenu. Ningependa sana kwa sababu najua watu wanafuatilia, Kama watu wangemaliza vitabu hivi kupitia mimi, wakamaliza tafsiri ya Qur'ani kupitia mimi, wakamaliza sijui riadha kupitia mimi, alafu tukachukua vitabu vingine vya mashehe, ingekuwa ni jambo la kheri sana, natamani. Lakini miida mtumeona innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Walosoma riadha leo wametuambia kila mtu analo alolinuia. Kwa hiyo inshallah leo kesho, mfano Allah ananichukua, basi inshallah kheri Allah atakuwa amenilipa kutokamana na nia yangu na kutamanieni kwa ajili ya kheri. Tutaonana inshallah wakati wengine. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.